Lakini hongereni sana kwa kweli, huu ni uzalendo wa nchi yetu, na naamini tuliyoyazungumza hapa yanaendelea kulijenga taifa letu, na hii ni kuthibitisha namna viongozi wetu wakuu, kwa maana Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi wanavyojituma, na sisi wakiona tunafanya kazi namna hii, kwa kweli naamini tutaendelea kuwa pamoja. Nikupongezeni nyote waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, lakini wataalamu wetu wa sensa pamoja na wataalamu wote kwa kweli ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha jambo hili.
Kwa hiyo halmashauri ifanye mapitio ya mitaa yetu yote kuona kama vibao kwanza vipo. Vile vibao tumevigharimia kwa gharama kubwa sana. Tena tulitaka vibao vyo vya viwango na vimewekwa vibao vyenye viwango. Tunataka tuone matumizi ya vibao hivyo yakiendelea. Kuna serikali za mitaa, za vijiji, shehia zipo, lakini bado watu wanaona vibao havijakaa vizuri, vingine vinafutwa, vingine vinabandikwa vingine, watu wanaona na hawatoi taarifa. Kwa hiyo TAMISEMI isimamie haya. Tunataka hatua inayokuja sasa ya kuanza kutoa kwenye mitandao wanaotumia magari kuingiza kwenye simu, watu waelekezwe waende kwenye mitaa kutumia mfumo wa elektroniki. Ndio hatua ambayo sasa tunaenda nayo. Sasa tusivuruge tena alafu tukaharibu mwenendo huo, kwa sababu tayari watu wanajua anakwenda mtaa wa Mwinjuma, barabara ya 4, anakuta kibao kimeandikwa na tayari kishaingia kwenye satellite, bado kuibua tu. Sasa anapokwenda kwenye eneo hilo anakuta kibao kimeandikwa jina jingine, tutawavuruga watumiaji wa mfumo wetu wa anwani za makazi.